Ya siku ya simba duniani, na tayari tuko nao hapa wageni ndani ya studio, ambapo tuko na Mustafa Buyogera ambaye ni afisa utalii mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tuko na Twaha Twaibu, afisa mhifadhi mkuu mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Karibu sana.
Asante sana.
Okay. Bila shaka tumepata kutazama makala fupi kuhusiana na siku ya simba duniani.
Ndio. Ndio.
Labda nianzie kwako Twaha. Labda tunaiadhimisha vipi hii siku ya simba, lakini pia utupe historia fupi kidogo tangu pale ilipoanza kwa hapa Tanzania tulipokuwa tukiiadhimisha na sasa hivi tunaiadhimisha vipi?
Labda nieleze kwamba nirudi nyuma kwamba hii historia ya siku ya simba duniani ilianza tarehe 10 mwezi wa 8 2013. Ni watu wa huko nje ambao ni hao wazungu ambao walikuwa wanapenda sana wanyama kwenye mazuu na nini. Kwa hiyo waliona waungane pamoja kumtunza huyu simba ambaye yuko katika hatari ya kutoweka hapa duniani. Ndio maana kila mwaka ikifika tarehe 10 kama leo wanaadhimisha hiyo siku ya simba duniani.
Ndio.
Na kwa nini tunamhifadhi simba? Kwa sababu huyu simba yuko katika ile nani CITES, yuko na appendix 2 CITES, mkataba wa kimataifa wa wanyama ambao wako hatari kutoweka inaitwa CITES. Kwa hiyo amewekwa kwenye appendix 2 kwamba huyu ni hatari tumlinde. Na changamoto gani, kwa nini tunamlinda yule simba? Kuna vitu ambavyo simba yuko katika hatari ya kutoweka. Kwanza kuna masuala ya ujangili. Watu wanamua sana simba au majangili kwa sababu wanachukua vitu mbalimbali. Vile vile simba katika hii mambo ya mgongano kati ya wanyamapori na binadamu, human wildlife conflicts. Unakuta labda kamata mifugo na anaweza kauawa na nini, na hiyo ni hatari hapo.
Yes. Yeah.
Mambo ya mabadiliko tabia nchi, climate change, na yenyewe ni mojawapo ambayo inaweza kumdhuru huyu simba katika kuna nini. Uharibifu wa mazingira ya simba, unakuta maeneo yao mengi yanavamiwa na nini. Kwa hiyo kwa kuangalia hizi changamoto zote za simba, kwa hiyo tumeona umuhimu wa kuelimisha wananchi, jamii, na ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tuwahifadhi simba kwa wenyewe na pamoja na mazingira yake.
Aha, tunawahifadhi simba pamoja na mazingira yake.
Katika na mazingira yake. Ambayo inaitwa habitats kwa lugha ya Kiingereza ni habitats.
Kiingereza.
Kwa hiyo hawa simba wamekuwa ni tishio, lakini uzuri sisi nimeona hii nani ilikuwa inapita sasa makala.
Makala. Yes.
Nafikiri nirekebishe kidogo. Nimeona usema Tanzania kuna simba 8,000.
8,000.
Sasa hivi sisi sio 8,000 kutokana na taasisi yetu ya TAWIRI ambao ni tumejaribu ambao wanafuatilia hizo sensa za simba. Tanzania sasa hivi kuna simba 17,000. Lakini tunaongoza katika 50% ya sub African countries.
17,000. Wow. Na tunaongoza.
Simba katika Tanzania tunaongoza. Tuna kama 17,000, lakini ukienda mfano kama Botswana wako 3,500, ukienda South Africa wako 3,000, na ukienda jirani yetu wa Kenya wako 2,500.
Okay.
Kwa hiyo unakuta sisi simba wako juu sana, yani tuna simba wengi kuliko nchi nyingi za Kiafrika.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Mustafa, karibu.
Asante sana.
Tumeona pale katika makala tu kuhusiana na simba, namna ambavyo wanaishi katika vikundi ambavyo tumesema wanasema pride, Lakini ungetujuza namna tabia zao simba na namna wanaishi.
Yeah.
Tumekuwa tukiona tembo wanaishi, wanasema tembo wana mioyo mizuri, wanaishi kama sisi binadamu. Kwa simba wao ikoje?
Simba kama ulivyosema ndugu mtangazaji, simba wanaishi katika makundi na makundi yao inategemea kuanzia 8 mpaka 20 mpaka 30. Lakini ule mkusanyiko wao sasa ndo tunasema muunganiko wa lile kundi tunaita kitaalamu pride. Lakini katika lile pride sasa kunakuwa na madume, kunakuwa na wavulana na kuna watoto. Na hilo kundi linakuwa linaongozwa na hao yani wanaume wao kazi yao kubwa ni kuprotect ile territory, ambayo territory ya simba ina ukubwa wa kilomita 20 mpaka 400, lakini inategemea na ukubwa wa ile pride yao. Lakini wanawake ambao tunasema wao ndo muda wote wanatumika katika kuwinda, wao ndio kazi yao kubwa ni kuwinda tu, lakini wanaume kazi yao ni kudefense ile territory. Na utaangalia kama nilivyokuambia kwamba ukubwa wa lile eneo la simba ni kilomita 20 za eneo lile mpaka 400. Kwa hiyo ni kutegemea, inategemea ile availability, ile kundi lao.
Kundi lao le.
Lakini vile vile simba hawa wanapokuwa kwenye kundi wanakuwa na sign of communication wanapokuwa wanafanya mawasiliano. Simba kama unavyomkuta hivi ni kwamba zile sign of communication, kuna kitu kitaalamu tunasema roaring. Roaring ni mlio ambao simba huwa anautoa kipindi cha usiku. Na ule mlio ambao anapokuwa anautoa ni sign kwamba ni kuonesha ile princess yake kwamba mimi niko hapa.
Kwamba hili ni eneo langu nalitawala. Kwa hiyo kama unakuja kwa ajili as a intruders, kama mvamizi, basi ujiandae kupambana na hilo kundi ambalo utalikuta hapo. Na kuna saini zingine za greetings kama salamu, kama sisi wanasalimiana, utawaona simba sometimes wanagusana vichwa, sometimes ana hasa maeneo ya shingoni haya, au face to face ile contact, zile ni saini.
Wanasalimiana pia.
Lakini vile vile simba wana sauti ambazo huwa wanazitoa once anapokuwa aggressive, kuna sauti ambayo huwa anatoa. Lakini vile vile simba anapokuwa yuko happy au ana amani katika eneo, kuna saini ambazo anazitoa. Lakini watu wengi hawaelewi, lakini kuna mlio fulani huwa wanatoa. Ni kwa sisi ambao ni wahifadhi na tunafanya hizi shughuli kila siku, huwa tunaona kwamba unaona simba sometimes anaunguruma tu ile hapa, labda sema labda hapa anakupa ishara tu kwamba bwana ni yuko aggressive, kwamba stay away from me, if you come close I'm going to kill you. Kwa hiyo kwa sisi ambao wahifadhi ambao tumesomea hii elimu tunajua kabisa kwamba kuna sign of communication ambazo simba wanazifanya wakiwa ndani ya lile eneo lao.
Okay. Bila shaka mtu anapowaza simba akikutana naye anajua kwamba mimi nimekwisha. Yaani sina mwendelezo, maisha yangu yameishia hapa.
Yeah.
Kuna namna yote mtu anaweza akapona kwamba nimekutana na simba hapa leo hii ndo tumekutana?
Yeah. Sisi tumekuwa tuna uzoefu na tumekuwa na experience ya kutosha kufanya hizi kazi. Kwa kweli hawa wanyama wana akili sana. Sio kwamba mnyama ukimkuta tu porini atakuattack, lakini huwa yeye mwenyewe anaweza kukuangalia. Sema tu kwamba wanyama hawezi kuzungumza, lakini aggressive yako wewe unapokuwa umekutana naye ataona ishara kwamba huyu mtu labda sio mzuri au ni mzuri. Kwa hiyo simba mara nyingi akiwa amekula ameshiba, sawa, hana time na binadamu kabisa.
Hata kama umepita pale.
Atakuangalia tu, lakini atakuwa anajihami kuangalia wewe utachukua reaction gani. Sasa kama utakuwa reaction mbaya, kwamba na yeye lazima sasa pale ndo anakuwa aggressive, anakuwa mkali.
Kwa hiyo lazima mtu ukiwa na hofu ile pale, lazima mtu unakuwa
Sasa sisi kwa sababu tumesomea na tuna uzoefu huo, tunajua kabisa huyu ni simba, unatafuta namna tu ya usimdisturb. Basi utamuescape tu na utaendelea na doria zako, shughuli kama za kawaida. Lakini ukihamaki na mnyama naye anahamaki, kwamba anasema hapa kuna kitu gani hapa, kwamba kwa na yeye anakuwa well prepared kwa chochote ambacho kitatokea.
Mbona kastuka?
Lakini wanyama wana tatizo lolote hata akiwa ameshashiba. Ndio maana utaona hawa simba ambao wengi wanakuwa wako tayari wameshaanza kuzeeka, wanahama katika mazingira yao kwa sababu hawawezi kuwinda.
Na ndio maana unaona
Umeona? Wanakuja maeneo karibu na vijiji. Umeona? Kwa kila karibu na vijiji ndio kunaanza kula sasa ile human conflict kama alivyosema kiongozi wangu hapa. Wanaanza kula mifugo ya watu. Umeona? Na saa nyingine unaweza kukuta sasa kama makazi ya vijiji wengine unakuta wale wanatembea tu usiku, anavamiwa. Unaona? Ni kwa sababu ya ile mwingiliano wa maeneo yao na binadamu.
binadamu
Na binadamu. Kabla sijakuja kwako Twaha, Mustafa, tumewahi kutazama hizi filamu za simba.
Yeah. Yeah.
Pale tunaona kwamba simba yule mzee anapambania, lakini ndio hivyo akatolewa. Nayo ipo kweli kabisa katika jamii za simba wenyewe wanavyoishi kabisa kama ambavyo tunaona katika filamu.
Yeah, ni kweli hawa simba kama nilivyosema wanaishi kwenye pride. Na akiwa kwenye pride yake ni familia yake ile. Lakini sasa mara nyingi hawa bachelor tunasema wale au wanasema wale maturity group, hawa simba wakishakomaa mara nyingi wanabaki majike kwenye familia, lakini wale wanaume huwa wanakuwa chased away.
Wanafukuzwa.
Wakishafukuzwa wanaenda kuanzisha maisha yao. Sasa wakati anaenda kuanzisha maisha yao, anaweza katika lile eneo ambalo ametoka lilokuwepo anaenda sehemu nyingine akakutana na kundi la simba ambao ni pride, atakutana na simba ambaye ana hold lile eneo, kwamba wanyama kama simba wana tabia moja, ili akikuta lile group, yani kwamba wanasema kwamba ni lazima apambane, umeona, na yule
Apambane ili
wanagombana,
simba ili kulinda ile pride yake. Sasa yule mvamizi ambaye simba ni wa kiume anapambana, wana fight pale, sawa. Wakisha fight pale, jike anakuwa pembeni. Kwa hiyo yule dume ambaye atakayeshinda ndio huwa anahodhi lile eneo.
wanaongoza ile group
Jamani.
Lakini vile vile kingine ambayo ndugu mtangazaji nikuelekeze tu hapo kwamba ukitaka kujua hao wanyama wana akili, akimkuta na wale watoto huwa hawezi kuishi na watoto ambao sio damu yake.
wa kiume, watoto wa kiume
Umeona? Mara nyingi atafikisha watoto anawaua, na baada ya kuwaua yule mwanamke ataingia kwenye heat, atamate, atapata tena watoto kwa ajili ya yule mwanaume ambaye amehodhi lile eneo kwa kipindi hicho.
Aha. Kwa anawaua wote.
wa kiume, watoto wa kiume.
Anawaua wote, hataki kulea akitoa watoto ambao sio wa kwake.
Aha. Okay. Twaha, kwa upande wako sasa, sisi kama jamii tunawalinda vipi sasa hawa simba ili tuendelee kuwa na idadi kubwa sana ya simba hapa Tanzania?
Kama nilivyosema kwamba sasa hivi sisi kama wahifadhi tutaendelea kutoa elimu Tuendelee kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu kuna sehemu miaka ya nyuma huko kama ulisikia kule Arusha, jamii zetu wa Kimasai kwamba labda simba alikuja akala ng'ombe wake, wakamwekea sumu wale simba wakafa wasimba wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo ni kutokuwa na elimu, kwa sababu ukishawaelimisha kwamba jamani, hawa simba wanatuingizia fedha za kigeni, na unavyojua kwamba 25% ya fedha za kigeni zinatokana na utalii.
Yes.
Watu wanatembea katika mapori ya akiba, katika hifadhi za taifa wanakuja kuangalia simba. Mzungu anatoka huko Ulaya kuja Afrika kuangalia simba, na hizo fedha tunazipata sisi. Kwa hiyo sisi tuendelea kutoa elimu kwenye vyombo vya habari kama hapa tulivyokuja.
Ndio.
Vile vile tunatembelea wananchi na jirani mwema katika mamlaka ya wanyamapori Tanzania. Huwa tunaenda vijijini kule, maeneo yenye changamoto za wanyamapori kama unavyosikia simba na nini, ambao tunatoa elimu wananchi waweze kuelewa umuhimu wale simba.
Ndio.
Sasa hivi binadamu unasikia sasa hivi mwananchi wa kawaida anakuambia labda serikali yetu inasema kwamba watoto chini ya miaka 5 alivyo hospitali asilipe chochote. Sasa unajiuliza hizo fedha zinatoka wapi? Na maana ni serikali. Serikali inapata wapi fedha? Kutoka kwenye utalii na mambo mengine, madini na nini.
Okay.
Kwa hiyo fedha zile wananchi wanafaidika, ingawa hazioni moja kwa moja, lakini ujue hizo katika hizo fedha ambazo wanasaidia hata mabarabara, ujenzi na nini, kuna fedha za utalii mle ndani. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutoa elimu wananchi waweze kuelewa na nini katika kuhifadhi simba.
Juu ya kuwahifadhi hawa simba. Mustafa, nikitaka kwenda kumuona simba kwa hapa Dar es Salaam, naenda kumuonea wapi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Labda tu kupitia kipindi hichi nipende kuwajulisha Watanzania wote hasa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani kama Pwani na Morogoro. Sisi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, sisi tuna pori letu hapa inaitwa Pande Game Reserve. Na Pande Game Reserve ni kati ya pori ambalo linapatikana mjini City Center. Na kutokea City Center kama posta pale ni almost kilomita 45 tunafika pale.
Oh.
Ukifika pale kupitia Bagamoyo Road, Bunjubi pale, basi ni kilomita 8 tu mpaka hifadhini. Lakini Morogoro Road ukipita pale Mbezi kwa Yusufu ni kilomita 16 tu mpaka pale. Utapata kumuona simba, utapata maelezo mengi kuhusu simba, na vile vile tu nimajuze tu kwamba kwa Dar es Salaam kwamba kuna wanyama wengine, tuna pundamilia pale, tuna swala, tuna crocodile, mamba hawa, tuna chatu, tuna nyoka aina tofauti tofauti ambao tumeweka kwenye cage. Kwa wananchi kupitia kipindi hichi ndio kuwajuza kwamba karibuni sana Pori la Akiba Pande, mpate kuona vivutio vyetu na mpate kumuona mnyama simba.
Sawa kabisa. Basi mimi niwashukuru kwa kufika leo hii kwa kutujuza zaidi juu ya siku hii ya simba duniani ikiwa ni Agosti 10.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Okay. Mtazamaji, nilikuwa naye hapa Mustafa Buyogera ambaye ni afisa utalii mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, lakini pia Twaha Twaibu ambaye ni afisa mhifadhi mkuu mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, na tulikuwa tukizungumzia hasa siku hii ya simba duniani.